Ah, Alolo,
Naam.
wenzako hapo wanaloga huko, wewe umekuja hapa. Haya, niambie umekuja kufanya nini hapa Alolo?
Mkuu, nimekuja kwa jambo moja. Nimefanya kazi zako sana, ila naomba unipe ofa. Nimejaribu kuzungumza na mzee anipe uchawi kumgeuza mtu awe bubu, naona ananibania sana. Kwa hiyo nimekufuata wewe.
Alolo, unataka uchawi eh? Wa kumloga mtu awe bubu, si ndio?
Ndio.
Unataka kumloga nani?
Apeche, kwa maana ana kidomodomo sana.
Apeche, Apeche. Sawa, nitakupatia, lakini utimize majukumu yako kwanza, ndipo hapo nitakupatia. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, nenda kwa majukumu yako.
Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Walitaka kunitoa roho binadamu, binadamu wabaya. Walitaka kuniua binadamu wabaya.
Kuti, hatimaye ile siku imefika kuwasaidia wale wote waliokuwa na matatizo. Leo ni ile siku tunaanza rasmi kazi. Hivyo basi, usimwogope mtu aina yoyote, wala usimkatalie mtu aina yoyote katika matatizo yake. Nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa ajili ya kuwasaidia matatizo yao. Umenielewa Kuti?
Samahani, najua unajua mimi sikujua jina lako.
Kwa majina naitwa Jango.
Sawa, unaishi wapi?
So muhimu kwa sasa kujua. La muhimu ni kuwasaidia wale wote wenye kuwa na matatizo. Umenielewa Kuti?
Sawa.
Kaka, kuna kitu nataka nikuelezee.
Elezea.
Nakumbuka ule kiumbe ambaye alinitokeaga mara ya kwanza?
Nakikumbuka.
Yule kiumbe amenitokea tena leo asubuhi.
Nikisikia maneno mazungumzo nachanganyikiwa. Naangalia tu, naangalia tu, naangalia majini. Maskini mbaya huyu.
Kwa sasa nataka niwatumie nyinyi kwa sababu uchawi sasa hivi umezidi, kuna watu wengine wanarogwa. Kwa hiyo kaamua nichague nyinyi.
Karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Sawa. Mara mwisho nilipokuja hapa sikukukuta, nilikuta mwanao. Lakini kwa kuwa leo nimekukuta, nilikuwa naomba nizungumze na wewe ambaye ananisumbua moyoni. Unajua tangia nimekuwa nilikuwa nakuheshimu kwa sababu tumeishi kama majirani, na isitoshe nakuchukulia kama mzazi wangu. Na kwa kile kitendo nilichoonyesha siku ile nimegundua kwamba hakikuwa kizuri. Hivyo nilikuwa naomba unisamehe. Kwa sababu ukiangalia ni maisha yangu sasa hivi hayaendi yani. Yaani bwana sipati, nilikuwa naye hivyo kaniacha kwa sababu ambazo hata hazieleweki. Kwa nilikuwa naomba unisamehe. Ukiangalia mimi bado ni msichana, nahitaji nifanye maamuzi yangu mwenyewe. Niwe na mtu ninayempenda. Nakuomba nisamehe.
Kama nilivyokwisha kusema siku zile, na nimekuja hapa leo kutaka msamaha. Mimi nishakusamehe, lakini nimekusamehe kwa sharti moja tu lile lile. Wewe si unataka mchumba? Unataka mume kuoa, au kuoa? Basi ushapata, ndo mimi.
Kuna reki. Tunasema bosi hivi. Kakwambia kweli ama unani prank tu?
Ndio.
Kwa unamaanisha nikamwambia kabisa unaanza kazi rasmi. Dada deki tu, dada deki, yani kwa kile kitu kitakuwaje, yani kitakuwaje. Mimi ndio naambia kabisa na walimu, naona bwana kipindi kile ambia deki.
Ukisoma ukishafeli utakuja kuwa mganga. Umeona bwana? Sasa hivi nitakuacha mganga.
We mweu.
Sio mbaya, sio mbaya. Mule mule tu. Sijui itakuwaje nikija kwa mganga tunatembelea gari. Yaani tu atoa shuhuda, atoa shuhuda ni mwisho. Yaani pafini tu tunarukia.
Huu ujinga ujinga ukuwepo, umeanza juzi tu ujinga ujinga wote huu unaousikia sijui nini ujinga ujinga umeanza juzi, naangalia hivi ujinga ujinga.
Huyo mwanangu sijui kitakuwaje kidadeki. Bwana. Kidadeki. Hapo wewe katika siku unifurahisha leo, yaani wewe. Yaani kuhusu mambo ya swala la kilinge, sio kutafuta wateja, niachie mimi kwa sababu mimi ndo kila kitu, mimi si unanijua. Yaani mdomo wangu naambia spika nzima hapa mtaani wananijua. Wananijua viatu nilivyoibia tu, na mbona tu umerudi kwenye kwenye mambo ya kutafuta wateja tena.
Sasa hapo unakuwa umenisamea au ndo unazidi kunikomoa? Yaani unazidi kuniongezea msalaba mimi. Nahitaji kufanya maamuzi ya kipekee yangu, mi bado binti. Ukiangalia wenzangu tayari sasa hivi wana watoto, wengine wanaishi maisha mazuri, ila mi bado mpaka sasa hivi sijaendelea jamani. Siwe hivyo.
Kwani Hilda kuna tatizo gani? Kwani ikikuwa mimi kuna shida? Wewe sasa utakuolewa? Ndo mume mwenyewe uliochaguliwa. Unanielewa sijui? Mimi nataka nikuoe bwana, nikuweke ndani hapa, maisha yaendelee. Yaani na kwa kuongezea, usipokubali hilo mzigo nitakuongezea tena mwingine. Yaani uliokuwa nao sasa hivi mdogo. Yaani mbona utakaa mwisho wa siku mpaka wanawake wenzako yani watakuwa wanakukimbia, watakuogopa.
Basi sawa, acha nikafikirie. Kirudi nitakuja na majibu.
Ah, sawa. Ah, mwanangu huyo.
Mhm.
Umemwona mama yako?
Nimeona.
Kama tulivyoongea juzi. Kwa muda si mrefu atakuwa mama yako hapa ndani.
Baba, nimesikia kila kitu.
Ah.
Mambo
Poa mzima.
mzima vipi? Samani kamusi, namaliza kurasa kukusifia matusi.
Kumekucha, kumekucha.
Makubwa haya. Mbona kama hujui kutongoza eh? Kumbe style yako ile ile. Pawa, huku pawa. Sasa kama wewe ni msanii, sio ndio kwa BSS. Madam yetu anatafuta wasanii. Wewe mwanaume. Kumbe ndio unazege kweli eh?
Wewe umetokea wapi?
Huku. Kuna nini ndio? Yaani mdogo wangu, huyu mwanaume tabia yake na kutongoza tongoza tu wanawake. Na bora alikuwa anatunga mistari yeye mwenyewe. Anaitoa huko kwenye nyimbo. Haya, Mombasa zingeimba wawili, mistari ingetoa wapi? Bado mwenzake kweli eh?
Kwani dada nakuhusu nini?
Inanihusu. Huyu ni mdogo wangu na siwezi kukubali aingie kwenye kichaka kama wewe.
Sikiliza, nadhani unanijua vizuri na unanitambua vizuri tu. Sema unajitoa akili. Sasa kuwa makini na hilo unalofanya.
Sasa hapo ndo nimeanza kukuelewa. Maana toka kipindi kile umenitongoza nikakukataa. Kuna vitu nimevipitia sivielewi.
Ni mimi huyo Fataki, nilifanya kazi yangu.
Mdogo wangu, kwa huyu siwezi kukubali. Ningekubali kwa wanaume wote, ila sio huyu. Kwanza hajui kutongoza. Tabia yake ndio hii ya kuingia watu mashairi.
We dada, unampoza mwenzako, unampoza mwenzako, nakwambia tena. Alafu huu ni mchana mnatamba, ila usiku ni wa kwangu.
Hapo ndio nimethibitisha.
We dada, sikia, sikia wewe, tawashughulikia wote.
Wewe shetani kweli. Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Walitaka kunitoa roho
Samahani.
Samahani.
Shikamoo. Kuna taarifa njema nataka nikupe. Kuna mganga wakatokea huko Sumbawanga, anatibu matatizo kama maradhi, shida shida zile za binadamu, migogoro ya kifamilia, migogoro yani zile matatizo labda maradhi kama kaswende, UTI, gono, bawasiri, kupandishwa cheo. Umeona bwana, kama unataka kupandishwa cheo kazini kwako unapandishwa mvuto, yani kiasi cha kwamba hata ukienda kupanda daladala kwenda kudai nauli, au unaweza kupata kuna dawa nakupa alomba alopewa wema na kapewa kaipata kwa huyo huyo mganga. Hiyo dawa inaitwa nyoroko. Yaani huyo dawa unapata bwana wako tu atakuwa master, mabwana zako ndo watakuwa master kama Mondi, Mario, Alikiba. Umekosa bwana kabisa, ni ndio umekosa kabisa, ana misosi. Alafu sasa juu una matalo, umeolewa matalo, unataka mke mwenzio aachike, anakupa damu, mke mwenzio anaachika, anapigwa chini, wewe unakuwa juu. Alafu sasa unataka bwana ni muda wote awe yeye hapa anakusikiliza wewe kila unachokiongea, anakupa dawa kila anachokiongea, anakuzadia hadi gari. Kazini pale bosi anakupandisha cheo, tena sio cheo tu, inaweza kaa hata mumewe, sijui kwenye michango ya kijinga jinga hiyo unaepuka nayo, anakupa michango ile ya maana, ninakupa inakuongezea wewe hela.
Aha.
Si umeona bwana, kwenye mambo ya kubeti kule ndo kabisa anakupa dawa, unakupa wewe mikeka yako haichaniki kila siku una wewe mwenyewe kila siku.
Huu ujinga ukuwepo, umeanza juzi tu ujinga wote huu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Utapendeza nao na hiyo huduma nikupeleke.
Huyu ndo kibaraka wake wa mganga.
Mimi ndo cha wake official, nakusanya kusanya wateja nampelekea.
Kwa hiyo ukiniangalia mimi unaniona na hizo shida. Ukiniangalia unaniona mimi na hiyo migono, UTI na shida na bwana mwenye hela.
Matatizo unayo.
Yaani
Sasa kuna mbongo sio na matatizo kibao mpaka mengine yanakuzomea. Mengine hayo hayo yananizomea. Hapo nikikuangalia hata sidhani kama hata buku nayo hapo. Kinkumi una hapo. Yaani uko UTI kweli wewe. Eti kwa kuniangalia mimi na matatizo. Sema kazi ya leo mbona kama ngumu. Du. Eh bwana. Sema mguu wa kutoka mtume kwa uombea. Sijui niende hivi, sijui niende hivi, ngoja niende hivi. Dada samahani. Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa. Kuna taarifa njema nataka nikupe. Kuna mganga ukatokea Sumbawanga huko. Amekuja hapa kwa lengo la kuwatibia watu. Sijui matatizo yale. Una maradhi labda kaswende, gono, kisonono, labda unataka kupandishwa cheo, nyota yale, kusafishwa nyota, kupata kazi, umeona bwana? Kupata ile michango ile ya umuhimu, sio michango ya kijinga jinga ile. Labda unataka kuvutwa mvuto ule mvuto unakupewa dawa ya mvuto. Hata kama ukipanda katika daladala kwenda kudai nauli, labda una mke mwenzio unataka achike wewe ndo uwe mke ndo uwe baba mama mjengo. Unapata mkopo hapo wenyewe anakukopesha, kudai hana habari na wewe. Inawezekana. Sijui una beti kila siku unaliwa, umeona bwana? Anakupa dawa na kuona kuna kupata mabwana mastaa, ana dawa yake inaitwa nyoroko, unapata bwana star, yani mabwana wako anakuwa yeye Mario kama nani labda Mondi, umeona bwana Alikiba, unapata hiyo dawa na anakutibia kila kitu yani anakufanyia.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Vipi? Napendekeza nalo nikupeleke?
Jamani, yani ungejua, yani hayo matatizo yote, yani hayo magonjwa uliyosema hapo yote ninayo, sijui gono, sijui kaswende, sijui kisonono, UTI, yani kwanza kubwa kuliko hilo la mke mwenzangu, na hapo ndo umeongea point. Yani mimi nyumbani na mke mwenzangu, ni mume wangu kaoa matala, ni mimi hapa ni bi mdogo nyumbani kuna bi mkubwa. Sasa mimi nataka vipi yule bi mkubwa yule atoke, nibaki mimi peke yangu.
Hilo linawezekana.
Hilo jambo linawezekana? Yani bwana star anaweza kupata, yani kumpata mwanaume handsome kama Kobisi hivi inawezekana?
Yaani hilo linawezekana. Kila kitu.
Yani hata kazini naweza nikapandishwa cheo, yani hata ikiwezekana hata bosi mwenyewe nikatembea naye, yani nikawa na mvuto, yani bosi mwenyewe akanielewa.
Yaani kila kitu. Kila kitu anakutibia. Kwa hiyo hayo matatizo yote uliorodhesha hapo nayo.
Yani matatizo yote, yani yote uliosema hapo mimi ninayo, sijui gono, kaswende, sijui yani ninayo. Yani tukifika huko nitakuelezea mengine, twende tunachelewa. Yani kuna kundi linaenda, muda nimegairisha yani
Mama, leo leo kazi ipo leo.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi, sina hela niache kazi.
Kumekucha, kumekucha.
Cheche kule
Cheche kopisa
kovisa wanga
kaka langa adende
adende
Huu ujinga ukuwepo, umeanza juzi tu ujinga wote huu.
adende adende adende.
adende. Tamka shida zako zote hapa.
makubwa. Kwa hiyo shida zangu zote nikiziongea humu ndo zinakuwa sawa.
Ndio.
Ujinga ujinga haukuwepo, umeanza juzi tu ujinga ujinga wote huu unaousikia sijui nini ujinga ujinga umeanza juzi, na angalia hivi ujinga ujinga.
Jamani, samahani, naweza kuongea na simu mara moja?
Unaweza kabisa kuongea na simu. Hata ukiamua kuweka loudspeaker wewe weka.
Loudspeaker? Wewe vipi? Halo. Sawa, kuna sehemu nipo ila nitakupigia nikitoka. Ah, sawa.
Dada samahani, hiyo sehemu yako ni aina gani?
Simu yangu ni Samsung.
Ina game?
Inalo.
Namba mara moja.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbaria manji.
Kufa mbali punda milia.
I wonder.
Zamzamu hapo. Ukikosa tuna mimi gani? Da. Sasa unamwona jamaa alivyokuwa mdhulumishi, unamwona?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Da. Zamu yangu unamwona alivyokosa?
Alafu nyinyi msiniletee utoto, mmenielewa? Kwa hiyo wewe hiki ndio ulichonileta hapa. Mimi na mambo yako huko kibao, wewe mwenyewe unaona hapa napigiwa simu na haraka zangu. Alafu mimi mganga wako simuelewi. Hivi nyinyi mnatibia kweli nyinyi? Alafu mimi sijafuata upuuzi wenu. Naomba nimalize shida zangu niondoke, au kama hamna mganga hapa naomba mniambie, maana huo uganga mimi hapa siuoni, naona utoto.
Ah. Ah. Wewe dada umeamua kutukana mizimu. Mama yangu likikukuta la kukukuta huko, usitupate, utageuka chura sasa hivi hapa.
Wewe unasemaje?
Huyu mtoto unavyomuona hivi.
Unajitaka ujitaki?
Umwache hivyo hivyo mtoto wa mizimu unavyomuona wewe. Wewe bora hata hiyo simu ungempa tu angecheza game. Kwa sababu mambo yake yenyewe kitoto toto ana mzimu mitoto huyu unavyomuona, ana mzimu mtoto, ana mzimu vitu mizimu. Kwa hiyo unavyoiona mambo yake anaenda kitoto toto kitoto toto, ndio hivyo hivyo anakutibia ado ado ndio mwendo. Ungempa tu amalizie.
Ah, sasa mwambie mganga wako serious. Kilichonileta mwenyewe unakijua.
Dada samahani, nataka niongee na wewe.
Sawa, niambie. Hiyo simu siku kuliko leo, maana vituko vituko macho.
Wewe kutokana na matatizo yako kuna masharti ambayo unatakiwa upewe. Sharti lenyewe unatakiwa umtafute mamba ambaye amesalitiwa na mpenzi wake.
Mamba alosalitiwa na mpenzi wake.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Huyu mamba mimi namtolea wapi? Si hatari hiyo.
Aha. Sasa wewe dada yangu, ushaambiwa shida zako wewe ni kubwa, hazihitaji masharti mepesi mepesi. Usione watu wenye majumba makubwa wamepewa masharti magumu, la kwako wewe jepesi. Hivyo wewe ulale na nyoka utaweza? Mbona mamamba hapo kibao tu, kuna mambo hapo kibao tu hapo mtoni huko.
Wewe shetani kweli,
Kuna mamamba masingomaza, mafaza singo, yaani mimamba kibao kibao, yani iliyosalitiwa.
wewe shetani kweli.
Wengine wamechitiwa kabisa, ni unaona kabisa huyu mamba ana huzuni, lakini wewe unajifanya mbishi. Kuna watu wana mijoka huko. Sharti jepesi kabisa ile hapo, hata mtoto mdogo anaweza kufanya.
Ah, mimi sharti siwezi, nibadilisheni tu kwa kweli.
Kwa hiyo unataka sharti jepesi?
Ndio.
Haya, mpe sharti jepesi.
Basi sharti la pili unatakiwa utafute nazi uvunje katika godoro lako ambalo unalalia.
Kuvunja nazi kwenye godoro? Wewe ulimwona nani anavunja nazi kwenye godoro jamani? Mbona mnanigia masharti magumu?
Sasa wewe dada, wewe mbona bishana? Mbona mbishi mbishi, wewe mbona bishana na mganga sasa? Wewe ushaambiwa masharti yako wewe ni makubwa. Kwa hiyo unapewa masharti ambayo kidogo mepesi, wamekutafutia sharti jepesi. Unasema
Hiyo sijawahi kuona kwa kweli.
ndio umeona sasa. Na limekufika hilo jambo. Kwa hiyo unataka upone utaki.
Kupona nataka, lakini hayo masharti yamenishinda kwa kweli, masharti magumu.
Ile hilo tu, mbona mimi naliweza hilo? Sina matatizo. Ningekuwa na matatizo ningefanya. Wewe hutaki, wewe bwana una matatizo unatuchola.
Na zizo ngapi?
Saba.
7. Ah, sawa, subiri niende nikajaribu. Kama zitavunjika
Vipande nitavileta, kama ikishindikana basi.
Kwa elini mimi naondoka.
Dada, vipi sasa kuhusu kidogo chochote kitu hela yetu?
Hela.
Hiyo hela.
Wewe shetani kweli.
Subiri kwanza, nenda nikavunja hizo nazi, zikishavunjika hela nitakuja kuilipa.
Yaani nitoe hela hizo nazi kwenye godoro na uhakika kama nitavunja. Zikishavunjika hizo nazi nitabeba vipande nitavileta.
Jamani, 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 jamani.
Nilikuwepo. Siwezi kutoa hela yangu wakati sina uhakika kama hizo nazi zitavunja huko.
Jamani. Hela ile.
Tulia basi.
Goodbye.